The Supernatural Voice, The Viper MAPI DJ Magic Voice, na kukaribisha katika sehemu ya 19 ya Love and Secret. Nambari ya kibiashara ni 0713098636. Nitafute kwa business zingine kutokea Magic Voice kama vile kurushia movie online ni kupitia WhatsApp pamoja na Telegram. Lakini pia tunapokea matangazo ambayo yatakuwa yanarushwa rasmi kabisa kupitia movie hii. Twende katika sehemu ya 19 ya Love and Secret. Basi Ali ilibidi amchukue Sevda, alimwambia Sevda, chochote utakachosikia, chochote utakachoona na kuomba usitoke nje.
Yara mısın?
Lakini Ali umeumia.
Baş edemezsin
Hawa watu ni wengi sana, huwezi kushindana nao.
seni.
Watakuua.
Korkma.
Hapana, usiogope.
Döneceğim.
Ninakuahidi nitarudi. Niamini.
Olursa kendimi asla affetmem.
Kama chochote kikutokea Ali, mimi siwezi kujisamehe kabisa kwenye maisha yangu. Tafadhali kuwa makini sana. Anamwambia sawa, hakuna shida. Naambia sawa, niache niende basi. Basi Mwamba Ali alifunga mlango na akaamua kwenda kupambana. Ali anasikia watu wanamuita huko. Ukiita Ali ni kama vile umeita kifo. Basi mzee Tugula aliweza kutoka nje. Pilot aliweza kumuona huyu mzee, lakini anashindwa kumtambua. Ni miaka mingi sana tangu alipoweza kumwacha.
Neredeler ihtiyar?
We mzee, wako wapi hao?
Sana soruyorum, duymuyor musun?
Nakuuliza usikii ama? Wako wapi? Ni nani unayeuliza?
Sağır değilmiş ama.
Huyu mzee sio kwamba asikii, ila ni kipofu, haoni kabisa. Mbwa anapiga piga kelele.
Sustursun şu iti.
Wewe mbwa nyamaza basi. Sapo anataka kumshuti yule mbwa. Ambia Sapo, hivi ujisikia aibu kumnyoshea aibu nani bastola huyo mbwa?
Ne yapıyorsun lan? Görmüyor musun?
Mbwa amefungwa, wewe nani anakusumbua nini kwanza? Hebu shusha bastola hiyo.
İndir lan.
Nimesema shusha bastola. Sapo ilibidi ashushe baada ya kupewa ishara na Uganda.
Sayı ininden bir çıkaralım ha.
Ngoja tuangalie ndani, pengine wanaweza kawepo.
Sen kimsin?
Wewe ni nani kijana? Alimgeukia Vedat. Wakati wao anaendelea kuongea na mzee Tugulu huko, Ali alikuwa yuko kwenye paa ya nyumba, anaanza kuvizia mmoja baada ya mwingine. Akiangalia kuna mtu yuko chini, yule anaonekana. Anamfanya nini babake? Shuhudia. Aliluka na kifuti namna hiyo. Chabega chini. Kampa anayo. Kiinuka naacha mike.
Olur yardım.
E Mungu msaidie.
Ne olur, o çok iyi bir insan.
Huyu ni mtu mzuri sana.
Ne olur yardım et.
Hastahili kupata haya.
İhtiyar.
We mzee,
Hadi çekil önümüzden bak elim.
tuambie wako wapi kabla matatizo hayajazidi zaidi.
Kimse benden.
Hakuna mtu atakayeingia kwenye nyumba yangu bila ruhusa yangu, nimesema.
Vedat.
Vedat.
Bu ihtiyarın sesi.
Hii sauti ya mzee mbona kavi naifahamu hivi?
Acaba biz bunu...
Hivi tulishakutana naye mtaani ama?
Yok pilot.
Hapana pilot.
Ben bu
Kama tungekutana na mtu kama huyu mimi nisingeweza kumsahau.
bir daha unutmam.
Hatujawahi kukutana na mtu kama huyu. Pilot anahisi kama vile ameshawahi kuisikia hii sauti. Sapwe, hebu mtoe hiki kizee hapa.
Çekil şuradan ihtiyar.
Ile Sapo anajaribu, angalia alichofanya babake. Mzee si haba. Kanyosha bastola. Aja kwamba mzee huyu sio mashala mashala.
Oğlum bu yarasanın etrafında bir...
Inaonekana watu ambao wanamzunguka Ali si watu wa kawaida.
Bak.
Sikiliza mzee.
İhtiyar.
Ngoja nikwambie hali ilivyokuwa, maana najua wewe huoni, lakini nitakwambia jinsi hali ilivyokuwa.
Anlatayım.
Pembeni yupo rafiki yangu.
Başını
Ameshika bastola na amekunyoshea wewe.
tam niyette
Na kama akifyatua basi atakupiga kichwani na utakufa. Umeelewa hilo?
bana sıkacak gibi duruyor. Anladın?
Lakini mzee Tugula hakujibu chochote kile. Okay.
Ben
Pengine umeishi miaka mingi sana na unahitaji kuendelea kuishi. Cha msingi, sogea mlangoni watu wapite.
çekil kapıdan.
Lakini Tugula alimwangalia tu kijana, lakini haoni. Alimgeuzia macho hivi. Nakwambia huko anazidi kupotea mmoja baada ya mwingine. Ali anazidi kupoteza watu. Huyu mwingine anakuja. Kampa. Piga pembeni. Zimisha. Kizazi zaidi babake. Milio ya risasi ilianza kusikika, wakajua kumbe mzee anatuzugisha huyu.
Ali anafanya mambo mengine huko. Basi Ali ilibidi akimbie. Ni kweli Ali anakimbia. Watu wanatupa risasi za kufa mtu. Milio ya risasi inamshtua zaidi Sevda. Mwenyezi Mungu, saidie. Pilot mwenyewe ilibidi aingie mzigoni pamoja na Vedat. Lakini wakisogea wanakuta vijana wao wanaota ndoto. Yaani wamelala usingizi kabisa. Unajua mtu yuko huku, tumesikia mlio wa risasi. Yugale alibaki pamoja na Sap. Ekrem naye anajaribu bahati yake. Kavuta babake. Alichofanya tutakuja kujua baadaye. Mwenyezi Mungu, mbona kama anachanganyikiwa vile? Timu inazidi kumfuatilia lakini wanazidi kupungua mmoja baada ya mwingine. Anachofanya anawazimisha tu hawaui. Anayo. Kampa ya ugoko ya mbavu. Chukua hiyo. Anashika silaha lakini hapigi. Hataki kuwaua. Ali anaua endapo ukiwa umemuuzi sana kupitiliza. Lakini zaidi hapo atakuzimisha tu kama hivi. Watu wamelala chini. Hey, Pilot amini. Alikuwa anawaamini sana vijana wao kwamba ni watu makini, lakini wanatepeteshwa na Ali. Milio ya risasi inamshtua zaidi Sevda ndani alikokuwa. Anakuja babake, chukua hiyo. Cha kuinuka kampa. Zimisha.
Ali!
Ali!
Beni duyduğunu bil.
Najua unanisikia.
Hemen ortaya çıkmazsa
Kama hutakuja nitamuua huyu mzee.
bu ihtiyar kör ölür.
Mungu saidie, Mungu asimuue huyu mzee. Yote ni kwa sababu yangu mimi. Nitahesabu mpaka 10. Wanisikia eh?
10, 9,
10, 9,
8,
8,
7, 6,
7, 6. Ali aliona hapa nikifanya mzaa mzee anaweza kauli. 5. Mungu saidie Mungu.
4.
4.
Dur.
Okay, tulia. Ilibidi Ali aje.
Bunu bırak.
Mwache mzee aondoke.
Beni al.
Nichukue mimi.
At silahını.
Okay, tupa silaha chini.
At.
Dondosha chini.
Buraya kadar.
Hiyo sawa. Pilot naye akaja. Sasa ndo namuona mtu mwenyewe, kumbe ni huyu.
Ne biçim bir adam?
Wewe ni mtu aina gani wewe?
He?
Ha?
Benim ayaklarıma...
Unamchukua mpendwa wa mtu, unaswali lakini unaiba mpenzi wa mtu. Kweli unaswali nini sasa? Nini maana ya kuswali?
Hangi kitap yazar lan bunu?
Kitabu gani kimeandika hivyo? Torati, Injili, Zaburi au Qurani? Mimi sijamchukua mpenzi wa mtu.
Sevgilisinden bahsediyor. Yeter pilot. Konuşturma.
Pilot simfanya azungumze huyu mtu. Umeona alichofanya huyu?
Doğru söylüyorsun.
Basi sawa.
Senin hakkındır.
Maliza biashara, mshuti tu. Kwa hiyo pilot alimwambia Yugale amuue Ali. Yeye atamuua. Lakini wakati Ali anataka kutoa bastola, Sevda akawa ametoka nje. Kavunja masharti ambayo aliambiwa na Ali. Akaja kusimama mbele yake. Sasa pilot anashangaa.
Bıraksan beni vur.
Huyu mbona mlinda huyu tena? Kama unamshoot ni shoot mimi kwanza.
Suçu yok.
Huyu hataki kulaumiwa kwa chochote. Sevda, nilikwambia nini lakini? Kama usitoke nje. Wangekuua hawa.
Sevda.
Sevda, toka hapo, la sivyo nitamshoot huyo mtu.
Çekil.
Sogea pembeni. Pilot haelewi.
Uygar.
Yugal, nini kinatokea?
Lan. He?
Mbona sema huyu ni mpenzi wako ametekwa?
Kız senin sevgilin değil mi?
Huyu si mpenzi wako eh?
Sevgilim bu benim.
Ndio, ni mpenzi wangu.
Bu şerefsiz.
Lakini mjinga amemdanganya tu.
Ne sevgilisi arıyor?
Nani mpenzi wako? Anadanganya, mimi sio mpenzi wako.
Ciddi sevgilisi
Siwezi kuwa na mpenzi mpuuzi kama wewe. Hebu sikiliza kwanza. Subiri, subiri, subiri. Kwa jambo linanichanganya.
Şimdi
Wewe si ulitekwa na huyo?
Asıl beni bu pislik
Kutekwa? Mimi sijatekwa. Aliyeniteka ni huyo hapo.
Ali kurtardı.
Yugal aliniteka na Ali amekuja kuniokoa. Pilot akona ala, kumbe.
bu kız.
Kwa hiyo Yugal, huyu binti anasema nini? Chochote anachosema mimi nampenda.
Seviyorum ben. Aşığım, anlamıyor musun?
Nampenda, elewa hilo. Nampenda sana.
Aşığım yetmez mi? Yetmez.
Kisema vinatosha, inatosha vipi?
Bana yalan.
Umenidanganya, si ndio?
Yanlış yaptın Uygar.
Umefanya vibaya sana Uygar.
Demek bana yanlış yaptın.
Umeniongopea mimi.
Ben sana
Nilishakwambia mimi na mipaka yangu. Mimi huwa sivuki mipaka ya sheria zangu ambazo nimeweka.
borcum var.
Nilikukabidhi maisha yangu, lakini matokeo yako unanidanganya.
Anladın? Yok.
Pilot.
Gelince seninle mahallede
Mimi nina shida naye huyu mtu kwa sababu ya kunizuia mtaani mimi kufanya biashara zangu, lakini tutazungumza siku nyingine.
tabii o zamana kadar sağ kalabilir.
Tutazungumza hilo. Wakati huu utaishi. Ambaye bila shaka muda wote ukihitaji mimi nipo.
Ne zaman ister.
Kwambia yake na wanarudi vijana wake wamechakazwa vibaya. Mzee, tusamee sana kwa kukusumbua.
Rahatsızlık verdik.
Tusamee.
Yürüyün lan.
Tuondokeni jamani. Pilot ilibidi aondoke baada ya kuona kumbe muda wote huu alikuwa amedanganywa.
Sevda.
Sevda, nimekwambia ondoka hapo.
Sana çekil dedim.
Ondoka.
Sevda.
Sevda, ondoka.
Hadi çekil.
Usiogope. Hakuna ambacho kitatokea.
Çek.
Sogea tu pembeni.
Vuracaksan ilk beni vur.
Kama utapiga risasi, nipige kwanza mimi.
Sarp.
Sap.
Sevda'yı al.
Mchukue Sevda hapa.
Çabuk.
Haraka.
Ne yapıyorsun, bırak!
Niache. Basi kushika tu Sap akawa ameshikwa yeye. Alafu Sevda akawekwa nyuma.
Uygar.
Akaambia dondosha silaha yako Uygar, kwa sababu kama ukipiga risasi utampiga rafiki yako na mimi nitakuua wewe.
Ben de seni.
Nadhani umeelewa.
Tercihini yap.
Fanya kama ninavyokuambia sasa hivi. Ah!
Aferin.
Vizuri.
Sana akıllıymışsın.
Well done. Kumbe uko vizuri.
Sevda.
Muda mwingine una akili. Sevda, mchukue baba Tugulu mpeleke ndani.
Babayla beraber içeri. Sevda.
Lakini Ali, Sevda fanya kama ninavyokuambia. Ali alimkata jicho, Sevda alimkata jicho Uygar. Alafu akamchukua baba Tugulu na kumpeleka ndani. Twende baba, hii biashara haituhusu. Amsukumiza pembeni huko. Ambia Sapo anakohoa kweli kweli.
Seni daha yeni uyarmıştım Uygar.
Nilikuonya mara ya kwanza, nikakuonya mara ya pili, lakini hukutaka kunisikia.
Dinliyorsun, duymuyorsun. Bakıyorsun, görmüyorsun.
Unafanya makosa yale yale kila wakati.
Anlaşılan o ki.
Naona huwezi kuelewa mpaka utakapoingia chini ya ardhi. Mpaka mwili wako utakapozikwa ndio utakuwa unaelewa. Basi Ali akajiandaa kumshoot. Lakini wakati anataka kupiga, mara kuna gari ilikuwa inaingia muda huo. Ni nani? Nani aliyekuja hapa? Alikuwa ni mjomba wake Uygar.
Dur Ali.
Subiri Ali.
Ateş etme.
Usipige risasi.
Kimsin?
Wewe ni nani?
Kurt Bey'in adını
Kama nikimwita Mr. Kuti utakuwa umeelewa. Nikitaja jina la Mr. Kuti. Mr. Kuti ni huyo hapa mzee ambaye alikuwa anafanya kazi zamani na Ali.
Ben Uygar'ın amcasıyım.
Mimi ni mjomba wake Uygar.
Seni tanımadığı için
Amefanya kitu cha kipuuzi sana.
ona dilerim.
Hakukujua we ni nani. Nakuomba msamehe safari hii.
Bu seferlik Uygar sonra ne senin
Usimuue. Na kuahidi hata kusogelea tena wala hata mgusa huyo msichana.
veriyorum.
Nakupa maneno yangu. Na kuahidi katika hili. Usimuue tafadhali.
Verdim.
Huyu nishai kumpa nafasi ya kuishi, lakini ameipoteza.
Etti. İkincisine layık değil aslında.
Hastahili kupewa nafasi ya pili tena. Lakini kwa sababu umesema ni Mr. Kuti upo naye, nitamwacha. Lakini wakati ujao
Ama bir daha karşıma
kama itatokea tena hili, hata akija Mr. Kuti hawezi kuzuia, nitamuua.
bir de dinlemem,
Na kuahidi hilo, nitamuua mjomba wako.
ezerim.
Yürü lan.
Twende wewe. Shasamehewa, ondoka sasa. Chumba namwacha ndani, anaondoka mikono mitupu. Mbwembwe zote hakuna kitu.
Kuti bado anamsubiria Ali. Ali ilibidi aende akamsikilize. Alikuwa ni bosi wake zamani.
Ne işiniz var burada?
Kimekuleta nini hapa?
Benden uzak durun demiştim.
Nilikwambia ukae mbali na mimi. Kwa nini usikii lakini?
Tabii.
Ali, tumekulea sana muda mrefu.
O Uygar denen şerefsiz.
Usiniambie umekuja hapa pia kumsaidia Uygar.
Yok.
Kaambia hapana, sijakuja kwa ajili hiyo.
Seni kurtarmaya.
Nimekuja kukusave wewe.
Unutma.
Usisahau kwamba unapomuua mtu nje ya mission, watu hao hawatakuacha, watakuandama siku zote.
Teşekkür. Sizden yardım istiyorum.
Mimi sijaomba msaada wako lakini.
Ali!
Ali,
İte çakala bulaşma. Sen bizim için çok...
sio hivyo basi. Wewe ni mtu muhimu sana kwetu.
Bunu sakın aklından...
Usisahau hili. Tunakuhitaji bado. Ali alifunga mlango. Hakutaka kumsikiliza Mr. Kuti anazungumza nini. Basi baada ya hapo mzee Tugula alitoka nje ili azungumze na Ali.
Gittiler Tuğrul Baba.
Baba, Tugula ashaondoka, kwa hiyo kila kitu kiko sawa sasa hizi.
Oğlum, pilot dedik.
Hivi yule kijana anaitwa Pilot ni nani? Unamjua?
Mafya bozuntusu.
Ni mafia fulani hivi.
Uygar'ın yancılığını yapıyor.
Anafanya kazi ya Uygar.
Niye sordun?
Kwa nini umeuliza? Mzee alikuwa na mashaka pengine yule asijakawa ndo Suleiman, lakini alisema hakuna kitu.
Kimdi gelen?
Alikuja nani?
Kurt Bey.
Mr. Kurt ndo ambaye alikuja.
O bir şey yapamıyor mu kardeşini bulmak için?
Vipi, alifanikiwa kumpata kakako?
Baba.
Hapana.
Vaktiyle çok...
Alijaribu kumtafuta Suleiman kipindi fulani, lakini hakuna majibu yote ambayo yamepatikana mpaka saizi.
Ah be Ali.
Yaani natamani sana muwe mmeungana. Yaani kabla sijakufa natamani kuone wewe na Suleiman mnakuwa pamoja.
Mevlana.
Hiko ndo kitu pekee ambacho ninachoomba kwa Allah.
Ben de baba.
Hata mimi pia baba. Natamani iwe hivyo. Basi Sevda alikuwa anamwangalia Ali, anamwangalia huyu ni mtu aina gani? Ana roho ya huruma sana. Walikuja makabulini kuomba dua. Aliyekufa ni babake Vedat ambaye alimuokota Suleiman ambaye ni pilot tangu yuko mdogo na amemlea kwa mapenzi kama mwanae. Kwa hiyo naye anamchukulia kama baba vile.
Vedat.
Vedat, unajua inatakiwa tusome Qurani. Tumuombee mzee huko alikokuwa.
Birkaç bir şey okurduk be.
Inatakiwa tusome ili aweze kurehemiwa na Mwenyezi Mungu.
Oğlum hadi ben
Nilikulia mitaani.
sokaklarda büyüdüm de.
Nadhani unalijua hilo Vedat.
Sen niye
Hujui.
Sen sokaklarda büyümedin.
Hujakulia sana mitaani kwa sababu babangu alikuokota na alikulea na alikuwa anakupenda kuliko mimi.
Babam seni kaç yaşında
Labda nikupe story fupi ya Pilot. Pilot baada ya kukimbia kule alikuwa anaishi mtaani. Baada ya hapo aliokotwa na babake Vedat ambaye huyu ambaye amekufa hapa. Na alimpenda sana kuliko Vedat.
severdi biliyor musun?
Kwa hiyo Pilot anamchukulia babake Vedat kama ni babake pia kwa sababu amemlea kwa muda mrefu. Kwa hiyo wana kisasi juu ya mtu ambaye amemuua babake Vedat, yani baba yao kwa kifupi tunasema. Na mpaka saizi hawamjui ni nani ambaye alimuua. Na wanamtafuta ile mbaya na wana kisasi naye. Na waliweka ahadi kwamba hawatakuja kulia mpaka atakapoweza kumuua huyo mtu ambaye amemuua baba yao.
Ben de onu çok severdim bu oğlum.
Nilimpenda sana.
O benim hem anamdı
Yeye alikuwa ni kama vile mama, lakini pia alikuwa ni baba kwangu.
hem de babam.
Baba yao aliuliwa, lakini hawakujua ni nani ambaye alimuua. Mtu amepigwa risasi. Sasa hii kumbukumbu inarudi nyuma. Pilot anakumbuka alipoenda kuutazama mwili wa babake mlezi alivyokuwa ameuliwa. Maana Akaletwa tu maiti kwamba ameshauliwa, lakini hawakujua ni nani ambaye amemuua. Sasa hii sura ukiangalia vizuri ni yule mtu ambaye alikuwa ameuliwa na Ali. Kama unakumbuka kuna sehemu Ali alikuwa anaota amemfunga mtu kamba na akawa anampiga risasi kwa akiwa anasema kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Alikuwa ni huyu mzee. Yaani maana yake ni kwamba baba yao ameuliwa na Ali. Umeona balaa hilo eh? Umeona mchezo unavyoenda babake?
Baba.
Hebu tukutane katika sehemu inayofuata niendeleze uondo zaidi.
Kim yaptı sana bunu baba?
Basi hiyo inakamilisha sehemu ya 19 ya Love and Secret. Twende katika sehemu ya 20 ya Love and Secret. Na nahisi itakuwa ni sehemu ya mwisho ndani ya wiki hii. Lakini wiki ijayo usijali, mambo yataendelea pale pale. Au kama vitu vitakuwa vitamu basi nitaendelea sehemu ya 20, 21, 22, 23 mpaka pale nitakapochoka, kama sheria zitaniruhusu kufanya hivyo. Usisahau kunitafuta kwa nambari ya simu 0713098636. Tunapokea matangazo, lakini pia tunarusha movie online kupitia WhatsApp pamoja na Telegram. Twende katika sehemu ya 20, yanamaanisha 20 kwa lugha ya Kinyakyusa.